Wengi inahitaji kupunguzwa. Kwa hiyo kupitia baadhi ya chanjo zinazosambazwa sasa hivi ulimwenguni, na tuna ushahidi wa kutosha, kupitia baadhi ya vitendo vinavyotokea kama hiyo homosexuality, mambo ya ndoa za jinsia moja, malengo yake yote ni kuharibu familia na kupunguza idadi ya watu duniani. Na kwa sababu ni ushetani ambao umeingia duniani, unakumbatiwa na watu wengi. Kwa hiyo ndio maana utasikia vitendo vya ulawiti. Unajiuliza kwa nini mtu atake kulawiti? Kwa nini mwanamume atake kumuoa mwanamume mwenzake? Kwa nini waache njia za asili zilizowekwa na Mungu? Kwa hiyo utagundua ya kwamba kanisa limeshambuliwa, familia zimeshambuliwa. Kwa hiyo vitendo vya homosexuality vimefundishwa mashuleni na vinaingia kwa kasi sana kwenye bara la Afrika kwa sababu ya ushetani ambao unaletwa na baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba dunia inatakiwa ipunguzwe watu. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kukabiliana na hili sio kwenda kupambana na wanaosema hayo, ni kulinda wale waliopo, ni kumlinda mke na mume. Kama ukiangalia baadhi ya watoto ambao walienda mitaani, baadhi ya wasichana wanaojiuza barabarani, baadhi ya watu ambao wanaingia kwenye hata hizo mambo ya ndoa za jinsia moja, ni wale ambao walijisikia ya kwamba wamekosa upendo katika familia zao, wanajisikia ya kwamba hawana ile sense of belonging, ile ya kujisikia kwamba mimi ni sehemu ya familia hii. Na kwa sababu hiyo tumeweka lengo la kuwa na semina. Tutakuwa na walimu watatu. Kuna mwalimu anaitwa Elisha Mwasongwe pamoja na mke wake Mboka. Kuna mchungaji anaitwa Emmanuel Damas na mimi mwenyewe tutakaokuwa tunafundisha siku ya Jumamosi. Tumeandaa chai, tumeandaa chakula cha mchana ili tu kuwatia moyo wanandoa waweze kuja kwa wingi, na si wanandoa tu. Uzuri ni kwamba semina hii tumefungua mlango hata kwa ambaye hajaolewa au hajaoa, ili ya kwamba aje ashiriki, ajifunze umuhimu na mpango wa Mungu juu ya familia.